Habari ndugu wapendwa watazamaji wa BIENVETV, kwa majina naitwa Shekazulu Mina aka Mbuyaga, ni mwendeshaji wa kipindi cha Home Vibe na nyuma ya kamera yupo Isaac Kabaisa. Kwa hiyo katika zunguko zunguko yangu katika kipindi cha Home Vibe nimefika sehemu ya A2, E2, wengine wanasema ni AD. Kwa hiyo nimekutana na hawa vijana ambao ni machichari sana, wako sharp sharp, ya sijui nisemeje. Kwa hiyo ndio tumeenda kufanya nao kipindi cha Home Vibe. Kama kawaida kipindi cha Home Vibe waga tunauliza swali, mtu akipatia jibu basi tunamwacha kifurushi. Kwa hiyo natumaini kwamba katika maswali yangu matatu ambayo nimetembea nayo siwezi kurudi nayo nyuma, kwa sababu vijana hawa ni machachari sana kabisa, wamechangamka mno. Kwa hiyo nataka nianze na swali la kwanza, naye atakuwa tayari kujibu swali la kwanza. Tunaenda saa, muweni makini kusikiliza, si ndio? Swali langu la kwanza linasema hivi. Muwe makini sana kusikiliza, na mtu atakayetaka kujibu inabidi apandishe kidole, si ndio? Alafu baadaye anajibu, nampatia maiki. Swali langu la kwanza linasema hivi, East Africa Community ama Afrika Mashariki, Afrique de l'Est imeundwa na nchi ngapi? East Africa Community imeundwa na nchi ngapi? Afrika Mashariki imeundwa na nchi ngapi? Anayejua jibu apandishe kidole. Unaitwa nani?
Naitwa Mikael.
Angalia nani kamera pale, sawa. Niambie, Afrika Mashariki ina nchi ngapi? Zitaje.
Ina nchi tano.
Zitaje. Hakuna kumsaidia?
Mimi ipo.
Ina nchi ngapi?
Ina nchi sita.
Zitaje.
Tanzania, Rwanda, Burundi, Uganda, Kongo. Hapana.
Sawa, katika maswali yetu swali moja wale tunampa ni mtu tatu, kwa hiyo anabaki mmoja, tunaongeza bonus ya mtu mmoja. Kwa hili swali ambaye anajua apandishe kidole nimpatie mic. Haya, twende. Swali tumeshalisikia, si ndio? Haya, twende na majibu, angalia kamera.
Ina nchi nne.
Zitaje.
Rwanda, Burundi, Kenya, Tanzania.
Umemaliza eh? Hapana, swali langu la kwanza hakuna mtu ambaye amepata kulijibu vizuri kabisa. Kwa hiyo nyuma ya kipindi basi mtakuja kupata majibu. Na naingia katika swali la pili. Swali la pili linasema hivi, si ndio? Bara la Australia lina nchi ngapi?
Sijui.
Bara la Australia lina nchi ngapi?
Sijui.
Bara la Australia lina nchi ngapi?
4.
Bara la Australia eti lina nchi eh?
6.
6, zitaje. Hamjui? Hamsomi jiografia?
Lakini
Hamsomi mbali eh? Hamsomi jiografia.
Tunasoma.
Kwa hiyo ili hapa hamna kabisa. Swali langu la mwisho linasema hivi, na hisi nyote mtakuwa ni wanafunzi, si ndio? Kuna kitu mlisoma kinaitwa point, kwa Kiingereza wanaita point. Kwa Kiswahili kinaitwaje? Kanaitwaje? Kwa Kiswahili. Nyie mmeshaongea ngoja. Nisikilize, anayejua jibu asiseme. Njoo. Wewe unaitwa nani?
Manu. Inaitwa nukta.
Asante sana. Katika maswali yangu matatu nimepata mshindi mmoja ambaye anaitwa Manu. Ndio huyo hapa anaitwa Manueli. Ndio mshindi wangu katika maswali matatu. Na maswali kama yalivyo, niliuliza ya kwanza. Sikilizeni tupatane basi. Sikilizeni mlichokikosea niwaambie majibu, si ndio? Baadaye kesho mkikutana nacho msije kashindwa tena. Nimeuliza East African Community ama Afrika Mashariki imeundwa na nchi ngapi? Ni nchi sita, nikasema zitaje. Ni nchi sita, na hizo nchi zingine, ya kwanza inaitwa Burundi, ya pili inaitwa Tanzania, ya tatu inaitwa Uganda, ya nne inaitwa Kenya, ya tano inaitwa Rwanda na ya sita inaitwa Sudani Kusini. Hizo ndo nchi zimeunda East Africa Community. Na swali langu la pili nikauliza nini? Nimeuliza, hapana, sijauliza Burundi. Nimeuliza nchi ya bara la Australia lina nchi ngapi? Ina maana Australia sio bara. Australia ni nchi, sio bara. Mnanielewa? Australia ni nchi, sio bara, na mji wake mkuu unaitwa Canberra, si ndio? Nimesoma jiografia sana.
Canberra.
Na swali langu la tatu ndo huyo hapa amekuja kulipatia vizuri sana. Ile point inaitwa nukta.
Kwa hiyo nahisi maswali ya siku ya leo ndo hayo matatu, na huu ndo muda tunafunga kipindi chetu cha Home Vibe kikiwa kikiendeshwa nami Shaka Zulu Mina aka Mbuyaga, nyuma ya kamera alikuwepo Isaac Kabaisa. Na ukitaka kupata taarifa zetu everyday tuki-update, jaribu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment pia. Asanteni sana.